Asante, mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Kwa siku ya leo ambayo tunaadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani, kimsingi tunakumbushana na kuibua mjadala baina ya jamii kwamba iwapo adhabu hii tunastahili kuendelea kuwa nayo au kutokuwa nayo. Na tumesikiza shuhuda za watu mbalimbali ambazo mwisho wa siku ukizizingatia unaona mwisho wa siku adhabu hii sio adhabu ambayo inaendana na wakati wa sasa. Ni kwa sababu kadhaa ambazo tumezijadili na kuziainisha leo. Mojawapo ni kwamba adhabu hii ya kifo ambayo inatekelezwa kwanza kabisa ni adhabu ambayo ni ya kizamani sana, ambayo imepitwa na wakati, lakini pia inakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba inasema kila mtu ana haki ya kuishi, lakini pia kila mtu ana haki ya kusikilizwa vizuri. Sasa unapokuwa na adhabu ya namna hii ambayo mtu akionekana ana hatia hawezi akasikilizwa vizuri kwa sababu sentensi ni moja, adhabu ni moja. Kwa hiyo huna ile fursa ya kuomba nafuu ambayo watu wengine huwa wanakuwa nayo kwenye makosa mengine. Lakini pia changamoto nyingine ambayo imeonekana kwenye sheria hii ni kwamba sheria hii ambayo inaruhusu adhabu ya kifo ni kwamba hairuhusu mshtakiwa kuweza kujitathmini au kujirekebisha, kwa sababu ni adhabu ambayo ukitekeleza imetekelezeka, hairudiki tena. Lakini pia tumejadili na kuangalia kwamba ni vizuri sana watu wanaotuhumiwa na makosa namna hii wakapata mawakili kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu sisi, japokuwa tuna sheria ya msaada wa kisheria mwaka 2017, lakini bado watu wamekuwa wakipewa mafaili ya utetezi katika hatua ya utetezi. Kwa mtu unakuta ameshakamatwa, amekaa gerezani muda mrefu, bado hajapata wakili, anakuja kupewa siku ya kumtetea. Kwa hiyo jambo kama hilo ni changamoto sana, na mwisho wa siku linakwamisha haki kuweza kutendeka kwa watu. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikatathmini na kuona kama kuna haja ya kubadilisha hii sheria.
Kwa majina yangu ninaitwa Justin Kipeta, ninamwakilisha Commissioner General wa Magereza. Pia ni mwanasheria. Kimsingi adhabu ya kifo kwetu sisi ni changamoto kama magereza, na ni vyema hii adhabu ikabadilishwa kwa sababu haitusaidii. Ni riski sana kuwatunza hao watu, ni gharama sana kuwatunza hao watu, lakini hawatusaidii kama magereza. Sisi tumepewa jukumu la kujilisha, kwa hiyo tumejikita kwenye uzalishaji. Hawa watu they are consumers, ni watu ambao wanakula tu, kwa hiyo hawatusaidii kwa kweli. Kwa tunaomba kama magereza, serikali iweze kulichukulia maanani hili jambo na waweze kufuta hii adhabu ya kifo.
Ninaitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kweli tunaipinga sana adhabu ya kifo, kwa sababu adhabu ya kifo ni adhabu ambayo inatweza utu wa mtu na inamvunjia haki yake ya utu. Ni adhabu pia isiyorekebishika, ni adhabu ambayo hata ikitolewa mtu huwezi kusema kwamba amejirekebisha kwa sababu amekuwa ameshaondoka. Na pia ni adhabu ambayo inaweza makosa yakafanyika, yaani inaweza kufanya kwa mtu ambaye hatakiwi kufanyiwa hiyo adhabu kwa sababu ya mfumo wa haki jinai jinsi ulivyo. Unaweza kusingiziwa, unaweza kubambikiziwa, ushahidi ukawa umepotea. Kwa hiyo adhabu ya kifo ni vizuri tu ikaondoka katika vitabu vyetu vya sheria.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.